Sikia member on the floor amesema ati unaenda kwa kila mtu kumchokoza huko akupigie huko. My friend, we were well prepared because you prepared us early. Mulituambia tukikuja mutatutoa Siaka, na sisi tukajua tunakuja kutoka Siaka tukajipanga. Sasa mnasema ati Babu Owino alikuwa na command, he is the commander, alikuwa na command tu polepole. Na sisi juu tulitoka huku tulikuwa tunaenda mahali peacefully na tukapata mmetungoja kwa barabara, tukasema wacha pia sisi tujipange. Whatever you saw, we were defending ourselves. Mr. Speaker, hawezi nikujia na mawe alafu nitaka mimi nikuje na mkono. Pia mimi natafuta room. Alafu nikuje tupatane head on head. Sasa ile kitu mliona, it was we were seeing each other mundu kumundu. You wanted it. You told us earlier na mkatuambia mkuje mtatuona na tukajipanga. Sasa tulikuja tukakutana na nyinyi na mliona kenye kilikuwa. Sasa nyinyi mnasema ati hii serikali ati Sifuna ati bado yeye ni kijana mdogo hawezi panga siasa. Wewe niambie, umechukua Oburu Tulutu umempeleka kwa mkutano kama hiyo siasa, Oburu angetorokea wapi? Anatoroka akienda wapi? Mtu mwenye anasimama kusoma speech yenye iko written anasema macho imepotea. Ile vumbi yote ya Oburu angepitia wapi? Oburu angeona nini? Sasa Mr. Speaker, mkiona tunafanya kitu mnakwanga mmetuprepare na tunajipanga. Na sisi tuliwaambia we are very smart upstairs bwana. Babu Owino is a very intelligent man. Msicheze na huyu mwanaume. Babu Owino is very intelligent, very smart upstairs, sharp boy wa Nairobi. Kijana amelelewa mjini, unataka kumletea ujinga huko kijiji. Mutatii bwana. Sasa sisi ndio Sifuna na tunakuja. Mlisema hatutaingia. Kwani zile gari pesa zilikuwa zinapita tulikuwa, kwani tulikuwa US? Tulikuwa tuko Homa Bay. Na tulikuja. Hata kama mlitoa Siaka tulikanyaga huko. Na injili tulifanya nini? Tuliendesha injili ya one term na wakajua mtu yeyote mwenye alikuwa, whether alikuwa na mama mpini ama alikuwa anaimba one term, alijua one term wako area. Na that's what we wanted to, na we will revisit. Get ready, tunajipanga tena tutarudi round 2. Hii ilikuwa tu testing. Hii ilikuwa warming. Tulikuwa na test tu ground tuone, na tumetengeneza. Mr. Speaker, nililala msituni. Na ile msituni Mr. Speaker, hata nyani hawezi ishi hapo ndani. I'm wondering with the people of Homa Bay. Hiyo msituni hata nyani anaogopa. Msituni inaogopesha hata nyani. Ati mnakuja ati unatuma gunu kuja wachome gari ya komando. Gari ya komando, unachoma gari anatembea. Uko smart upstairs kweli? Natembea ni mtu hata saa yako na gari ingine. Unaona hiyo rally tunaenda Meru. Tuko na gari. Sawa, system mpya. Sasa mjipange. Get ready. It is getting hotter and hotter. Very hotter. Hapa kumechemuka. Ati mnachoma gari anatembea. Ati mnapiga gari vioo. Saa hii ukienda kwa magaraji magari zimejaa tu hivi, tunafanya service. We are getting ready. Meru, we are coming. Na Mr. Speaker, mimi nataka kuambia watu wa Tuta, bana, we have a long way to go. Mkae chini mjipange. Because the type of squad you are dealing with is the task you have is very enormous. Hii kikundi msicheze nayo. Tunakuja. Naona nimetoka Homa Bay, Mr. Speaker, tu kiniangalia vizuri miguu inakaa tu vumbi ya Homa Bay. Na nimekuja. Na sijafika kwa nyumba. Nilitolewa mbio Homa Bay. Nimekuja mbio, unaona ukiangalia miguu ni ya vumbi tu ya msituni. Ati watu wako broad based, watu wako broad based. Barabara tu inakaa ni kama uko tu Mogadishu huko kwa saa, yani mpaka hata huna mahali penye unapita. Bana tulala msituni hata sikuona hata mangi moja. Hata tu nione ati ile mnyama yote ya msituni inapita hakuna. Mimi peke yangu ndio nilikuwa mnyama kwa hiyo msituni. Na Mr. Speaker, mimi namalizia nikisema ni one.
Hii ni mbaya.